Mtetezi wa Wasomali. Wakenya, wacha niwaambie, nyinyi ni wapumbavu zaidi na mko na tabia mbaya. Nawaambia Wakenya, mko na tabia mbaya, mko na tabia. Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion aka wananiita mtetezi wa Wasomali. Nataka niseme hivi, na hii msikie vizuri kabisa. Hata Amerika ni superpower, lakini wakikasirisha Waarabu, Waarabu wanachoma bendera zao. Wakenya, wacha niwaambie, nyinyi ni wapumbavu zaidi na mko na tabia mbaya. Nawaambia Wakenya, mko na tabia mbaya, mko na tabia mbaya, mko na tabia mbaya. Wakenya, hatutakubali.
Wewe tulia wewe. Sema some individual. Sema wa Kenya. Sema wa Kenya, some individual.
Okay, Wakenya wengine ni wapumbavu, na nataka niseme hivi, mimi kama mtetezi wa Wasomali nitasimama kwenye pengo la Wasomali, maana Msomali ni Mkenya na Msomali ameajiri wa Kenya. Ukienda hapa Eastleigh, unajua Wasomali wameajiri wa makabila wangapi? Ukiingia hapa Soweto, unajua ni wamama wangapi wenye wanategemea kwa Wasomali? Mimi nashangaa sana nikisikia ati mtu anasimama hapa anasema ati Wasomali wafukuzwe. Wewe unataka Wasomali wafukuzwe? Unajua ni wamama wangapi wataingia kwa street kuandamana wakianza kupiga nduru wakiwa uchi? Unajua ni wangapi? Unajua Wasomali wameajiri wamama wangapi? Kwa hivyo acha nikwambie, think twice before speak. Muache kuongea tu maneno yanakuja kwa mdomo. Na mimi ninawaambia, and I don't fear you. Siwaogopi. Na mkitaka kujua siwaogopi, namba yangu ni 0759269620. Siwaogopi. Nitawaambia ukweli wa Kenya. Nitasimama kwa pengo na nitatetea Wasomali. Maana Wasomali, mimi ninajua mahali chuki inatokea kwa Wasomali. Hawa watu wa mlima hawa watu wa Kikuyu, hawa watu wa mlima wako na chuki na Wasomali kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu Wasomali wameruhusiwa kuchukua ID kama Wakenya. Wasomali ni Wakenya na Wasomali ni mbegu ya Kenya na Wasomali wamezaliwa Kenya. Hata mimi nimegrow na Wasomali. Kwa hivyo tuache ujinga, tuache upumbavu. Thank you.
Jana nilisikia kama former president Uhuru Kenyatta alitamka maneno zingine ambaye ningependelea sana kama naweza sema jambo moja mbili tatu. Mmenikubalia? Mmenikubalia? Kama kuna mtu ambaye
Tuende ukufe huko. Hawa Kisii wanakanga aje hawa?
Kama kuna mtu ambaye alisaliti wa Kenya wa kwanza ni former president Uhuru Kenyatta. Alikuwa rais, alikuwa anatembea na baba. Hiyo wakati yote miaka 5 akiwa na baba, tulijua kwamba Raila alikuwa anaenda kuwa rais 2022. Na yeye kama rais alikuwa na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba uchaguzi ilifanywa na haki. Na alituambia hatachukua hiyo sword ape mtu ambaye alikuwa anamuita mwizi. Tulishtuka dakika ya mwisho tukiona kama yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusema anafuata nini? Anafuata sheria. Sasa jana tuliposikia akiongea mpaka tuliona akisema mambo ya broad based government yeye haisupport. Vile yeye alifuata sheria akipea Mheshimiwa Ruto hiyo sword, ndio vile sisi pia tulifuata sheria. Ruto akishakula Biblia, yeye ndio nini?
President.
Yeye ndio president. Hakuna kitu yote tunaweza fanya sisi. Ilikuwa ni nyinyi mtetee Raila akuwe rais, sio Raila ajitetee akuwe rais. Ni nyinyi ndio mlikuwa na hiyo jukumu ya kuhakikisha yeye ndio president. Lakini kama mliwachilia mkapea Ruto akakuwa president, sisi hiyo sheria mlifuata, ndio sisi pia tunafanya nini? Tunafuata. That is what is going on. So do not blame Raila for being part of the broad-based government.
Correct.
We cannot come out to insist for Raila to become president. It was upon you to make sure that Raila was the president. Mimi nauliza, kama wewe umelika mgeni, Na uko na kuku, mgeni anakuja kufuata kuku achinjiwe, ama wewe ndio unachinja hiyo kuku unampakulia?
Ni wewe ndio unamchinjia.
Si wewe ndio unafanya hivyo?
Yes.
Sasa kama yeye alikuwa amefanya hivyo, Raila angekuwa rais saa hizi. Na tunataka tumwambie tunajua the game. The game that he's playing is not new.
Uhuru ni msaliti.
The same thing Jomo Kenyatta did with Moi is the same thing he did with Ruto. Aliwacha Ruto pale, ndio siku moja Ruto akitoka, mtoto wake akwae nini? Rais. And that is what Moi did with Uhuru Kenyatta. So we know the game that is there. Politics ya Kenya inafaa kubadilika, na ile siku itabadilika ni ile wakati Wakenya wataamka na wakuwa na independent decision wakati wa uchaguzi. Tusikae chini ati watu wengine wanakaa pahali kutuambia ni nani anakuwa rais hapa Kenya. Ningekuwa na mambo mengi sana ya kusema, lakini kwa sababu ya muda na pia siku yangu ya kwanza kuja hapa, ningeomba niachie hapo. Asanteni sana.